Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
So Nuh Mziwanda ametrend wiki hii huko mtandaoni, especially Instagram, kutokana na tuhuma ambazo amezitoa kwa Shilole. Hajamtaja kwa jina, lakini kwa namna ambavyo anamuelezea wote tunafahamu wazi ni anamlenga Shilole. Sasa ameeleza kwamba Shilole amekuwa akimbania kwenye kazi zake za muziki. Ikitokea pengine anataka kuomba support kwa watu ambao anaamini wanaweza kumsaidia kupeleka kazi zake mjini, Shishi amekuwa akiweka uzibe kuambia acheni kumsupport huyo kijana, anadharau, hana tabia nzuri na mambo kama hayo. Lakini pia akashare chat zake, kwa maana ya Nuh Mziwanda akiwa na chat na Mwijaku. Alikuwa anamuomba Mwijaku amsaidie kuposti wimbo wake, na kama Mwijaku ilifika muda akampotezea hivi. So lawama zote Nuhu anazipeleka kwa Shishi kwamba katia sumu kwa kina Mwijaku na BABALEVO na wengine wasimsupport Nuh Mziwanda. So tutazungumza kuhusiana na hiyo athari ya hiki ambacho Nuhu anakisema, lakini pia upande wa Shishi ni kweli hizi tuhuma tunazipimaje sisi? Kwa sababu tumekuwepo kwenye industry na tumefuatilia haya mambo kwa muda mrefu sana. So tutapiga story kuhusiana na hayo zaidi. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni recap na tuko sponsored ama tumedhaminiwa na Maembe Motors. Hawa ni waagizaji wa magari kutoka katika nchi za Japan, Singapore pamoja na UK. So kama una shida kuagiza gari basi watafute Maembe Motors, wao watakusaidia kukuagizia gari na kukuletea hapa Tanzania, na likifika hapa watakupatia mafuta bure kabisa, full tank. Kama haitoshi utasajiliwa bure pamoja na kufanyiwa service ya gari lako. So Maembe Motors wako pale Posta, mtaa wa Azikiwe, jengo la Elite Tower, floor ya 9, ofisi namba 109. Unaweza ukawapigia sasa hivi kwa 0769135041. Lakini pia ukawafollow kwenye page yao ya Instagram @maembe_motors, Facebook wanatumia Maembe Motors, Twitter wanatumia Maembe Motors. Kwa hiyo kama una shida ya kuagiza gari kwa mara ya kwanza, ama unaongeza gari, ama pengine huna pesa na una ndoto ya kumiliki gari, basi Maembe Motors watakukopesha pia kwa muda wa miaka 2, utakuwa unalipa mkopo huo taratibu taratibu huku ukiendelea kutumia gari lako. So Maembe Motors wanakuambia uende kwenye kampuni yao ukaione thamani ya pesa yako, kwa sababu wanakupa kile ambacho unastahili. Tuko na Infinix, wao wana simu yao mpya, tumekuwa tunaitangaza karibia wiki sasa hivi, kwa sababu tunaamini hiki ni kitu bora na sisi tunatamani upate kilicho bora. So Infinix wamekuja na simu yao mpya ambayo inaitwa Hot 50 Plus Pro, ambayo ita kuja na vitu vingi sana. Moja ya sifa yake kubwa ni muonekano wake, nyembamba sana hii simu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye una wish kubadilisha simu, fikiria kutumia hii simu. Sisi tumeshaitumia kwa maana ya crew ya Recap, tumeona unyama unaopatikana kwenye hii simu. Kwanza ni bei rahisi, lakini pia muonekano wake nyembamba sana. Katika simu ambazo umeshawahi kuzishuhudia, basi hili ni toleo peke yake ambalo lina muonekano huu wa simu kuwa nyembamba. Ni nyepesi pia, haina uzito wowote. Quality ya kamera na vitu vingine vyote ambavyo unavipata humu ndani ni crazy. Sasa Infinix wanakuambia offer bado inaendelea kwa wale ambao wanataka kununua hii simu kwa bei ya promotion. Ofa hii inaendelea kwenye mikoa huko. Walianza hapa Dar es Salaam, lakini sasa hivi wako mikoani, na wanakuambia unaponunua Infinix Hot 50 Pro Plus, simu nyembamba zaidi katika daraja la kati, utapata Infinix XE28 earbuds kwa kuongeza shilingi 10,000 tu na kufanya bei kamili kuwa 500,000 na shilingi 10,000 badala ya 500,000 na shilingi 47,000. Pia utapata ofa ya GB 96 za internet kutoka Tigo pamoja na warranty ya mwaka mzima. Promotion hii inafanyika nchi nzima. Ratiba ya wiki hii walikuwepo tarehe 25 na 26 pale Dodoma, lakini pia watakuwa maeneo ya Singida tarehe 28 pale stendi ya zamani. Tarehe 29 watakuwa Tabora stendi ya zamani, na tarehe 30 watakuwa Mwanza Dampo Center. So kwa wakazi wa maeneo haya na pengine mnahitaji kupata simu hii ambayo naamini mkiipata mtakuja kukubali hiki ninachokisema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo mtaenjoy. Make sure mnafika kwenye haya maeneo tajwa, lakini pia unaweza kuwa follow Infinix kwenye page yao @InfinixMobileTZ. Inakuwaje wazee?
Kama kawa.
Wuwewi.
Tuko vizuri?
Yeah, tuko vizuri.
Mungu yu hai.
Tuko poa.
Imekuwa ni mfululizo wa matukio back to back.
Tuko vizuri. Tuko poa.
Zamu ya Nuh Mziwanda ambaye naweza kusema kwenye industry ya muziki ni kama tulimsahau kwa kipindi fulani hivi
Sio kwa kipindi, kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Hivi Hii ni mara ya kwanza Nuhu ku complain kuhusu Shishi.
No?
Ni mwendelezo eh?
Sio mara ya kwanza ya.
Yeah, hii ni kama series. Inachukua gap tu kidogo lakini inatokea.
Yeah. So kwa wale ambao walipitwa, Nuhu alilalamika kwenye page yake ya Instagram, aliandika, baadaye akaja kupost video pia. Alishare chat zake na Mwijaku, alikuwa akimwambia Mwijaku amsaidie kupost wimbo wake mpya. Na Mwijaku akawa anamjibu kwamba haina shida, nitumie kazi, wimbo umetoka. Akawa anaonyesha ushirikiano.
Yeah.
Lakini ikafika muda Mwijaku ni kama akaingia mitini hivi akapotea. Nuhu akawa anatuma messages hazijibiwi.
Yeah.
So Nuhu akaja kulalamika kwamba kina Mwijaku na BABALEVO pia wameshindwa kumsupport mbali na yeye kuwaomba, kwa sababu SHILOLE baada ya kujua, na amekuwa akijua kwa mujibu wa Nuhu kwamba akijua Nuhu anataka support kwa watu fulani ambao ni maarufu, basi anaenda kuwapigia simu hao watu na kuwaambia msimsupport huyu dogo, hana nidhamu, hana adabu na vitu kama hivyo.
Yeah.
So haya ni malalamiko, anasema kwamba yeye ana familia na muziki ndo kazi ambayo anaitegemea, so anashindwa kulisha familia yake kwa sababu muziki hauendi, kwa sababu anakosa support ya watu ambao wanaamini yeye wangeweza kumfikisha sehemu moja kwenda nyingine. Sasa BABALEVO baada ya haya yote kutokea ameandika, mdogo wangu Nuhu, acha kumlilia bonge, ana roho mbaya na ya kwa nini, hata mimi alinitaka niendelee kumlamba makalio yake. Achana naye, Mungu atakujalia utapata tu, watoto ni baraka. Usiwashuti video za kulialia. Kuna video naona kapost Nuhu ya watoto au?
Ah, no, katika video ambayo alikuwa anaongea amezungumza alafu mwishoni akasema unapodebania mimi, unaponiharibia mimi, unawaathiri watoto wangu.
Watoto. Okay.
Mlete huyo. Akaletewa mtoto wake mdogo wa mwisho, akawa amembeba. Na ukimwangalia kati hii Nuhu anaongea kama machozi
Yanamtoka.
yanamlenga.
Okay.
Yanamlenga lenga wanasema.
So kwenye caption ameandika, jikaze kiume mwanangu Nuhu, tutasapoti kazi zako. Bonge hawezi kushindana na Mungu. Mimi kishanipigia simu kila kona kuniharibia, ila imeshindikana. Namuomba Mungu anijalie na apambane na wenye husda wote. Amen. So BABALEVO naye anaongeza shutuma hapa kwa SHILOLE.
BABALEVO inaonekana na Shishi wamezinguana.
Ilianza nafikiri BABALEVO kipindi kwa Marekani. Nafikiri maybe kuna issue ilikuwa inaendelea behind hatukujua, kwa sababu asingeweza kukurupuka kuposti kumwandika vile Shishi from nowhere.
Hatukujua. Yeah.
Aliposti akimsifia Esha Buheti kwamba ni mpishi mzuri na nini.
Yeah.
So watu wakaona wewe ni mtu wa SHILOLE. Umekuwa unaenda kula kwa SHILOLE mara nyingi mpaka mambo ya misemo ya kula kujigaragaza, tunajua imetokea wapi kujigaragaza.
Yeah.
Kwa nini unaanza kumsifia Esha ukifahamu Esha na Shishi ni kama hakuna maelewano mazuri?
Yes.
Mwijaku akawa anamsema una shukrani na vitu kama hivyo. Nimeona juzi pia Mwijaku amekwenda Dodoma kwa SHILOLE, akawa anamwambia achana na yule mapua, sijui vitu kama hivyo, hana shukrani, alikuwa anakuja hapa anakula bure, vitu kama hivyo.
Dodoma. Yeah. Yeah.
Sasa unaona kabisa hapa mahusiano kati ya SHILOLE na BABALEVO yameharibika.
Kabisa.
BABALEVO naye hapa anampa shutuma kwamba SHILOLE baada ya kugombana naye amekuwa akipiga simu kumharibia kwa watu.
Unajua kingine ugomvi wa BABALEVO na SHILOLE sometimes wa kuingilia pia.
Of course.
Unajua mara nyingi wanazinguana.
Kesho unakuta wamepatana.
Mi naweza kusema ni kama ni upepo tu yani.
Yaani mara nyingi sana hawa wanazinguana mzee, alafu hakuta afanyaje yameisha.
Kuna muda watakuwa sawa.
Na BABALEVO amekuwa mara nyingi akiongea kwamba anamshukuru sana Shishi.
Yeah.
Amemsaidia sana na anaokota sana kwa SHILOLE. Kwa mdomo wake kwamba anaokota sana, ukisikia kabisa wakati wa Nane Festival wakienda mikoani, wakiwa pale airport, wakiwa wanaongea kabisa, unaona ile bondi yao ni kubwa.
Kabisa.
So kwa sasa wana kibifu, ndio maana hii trend ya Nuhu Mziwanda BABALEVO amefanyaje? Amepita nayo.
So kitu ambacho nakiwaza hapa, Nuhu, sijui, yani inakuwa ni ngumu sana kulibeba hili tukio kwa uzito kwa sasa, kwa sababu mimi najiuliza, sio mara ya kwanza kwa Nuhu kumpa hizi shutuma SHILOLE, mara nyingi sana.
Mara nyingi sana.
Lakini kuna kipindi alikuwa hakumpa shutuma, alikuwa anarudi anamlilia, anasema nimekumisi sijui na nini, na hali alikuwa akifahamu SHILOLE ni mke wa mtu, si ndio? Watu wakawa wanaelewa kwamba jamaa anataka kwenda mjini ni kiki na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi unaweza ukakaa kwenye mstari wa 50-50 kuamini labda pengine ni kweli ama sio kweli, ni mambo yale yale ya twende mjini nyimbo ziondoke. Lakini kama ni kweli, kwa nini sasa hivi? Yaani SHILOLE anapata faida gani kumbania Nuhu?
Yes, na mimi nilikuwa nawaza.
Yaani ndio kitu ambacho nakiwaza. Nuhu ni threat kwake kiasi hicho?
Yaani unajua kwa sababu labda ingekuwa tuseme wameachana, labda ndio penzi lao limeisha mwezi uliopita au miezi miwili, kwamba bado kuna ile unajua vuguvugu lipo lile kwamba umeniacha kama mbwai iwe mbwai.
Yeah.
Lakini ukiangalia wameachana muda mrefu sana.
Muda mrefu sana.
Shilole sasa hivi yupo huko makilometa, kwa msemo wa ndugu yangu hapa, yuko mbali kabisa.
Yeah.
Na Nuhu naye pia ana maisha yake, kila mtu ana maisha yake. So Shishi anambania Nuhu kwa kipi? Umeona why pengine anaamua kumkazia. Labda naweza nikasema kama kweli Shilole anafanya hivyo, labda kuna sababu imepelekea kufanya hivyo, kwa sababu labda maybe dogo labda anaomba msaada kwa hao watu, lakini pia anamuingiza dada, ajua zile, yani kuna mazingira yawezekana Nuhu anayatengeneza mpaka Shilole kusema kuambia watu msimsaidie.
Yeah. Hayo.
Labda anakwenda kuomba msaada kwa Jacob, lakini haendi Nuhu kama Nuhu, anamuingiza pia na Shishi, unajua zile kwamba wewe una shida zako binafsi, kaongee na Jacob akusaidie wewe mwenyewe kwenye muziki wako na mambo yako, why unaniingiza mimi?
Yeah. Shishi.
Kama kweli Shishi anafanya hivyo. Lakini ukiangalia haingii akilini kwamba kwa nini pengine anambania, afaidike nini? Kipi kinafanya Shilole afaidike kwa kumbania Nuhu?
Mimi kwa upande wangu, unapomzungumzia Nuhu, si ni msanii wa muziki ambaye anatengeneza composition kati yake na mtayarishaji wa kimuziki, yani producer, si ndio? Baada ya producer kama anataka music video na connect na director, si ndio? Baada ya director kama anahitaji kazi kuipush, means ata involve nini? Promotion, ambapo hapa watahusu watu wa radio, TV na jinsi ambapo ataipush kwenye mitandao ya kijamii. Ni cycle kubwa sana hii ambayo sidhani kama mtu ambaye wameachana zaidi ya miaka sijui 7 5 huko iliyopita mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho kinaweza kikatengeneza uwalakini kwenye career ya kimuziki ya Nuhu Mziwanda. Sitomzungumzia kwa, yani ni kama maybe anatafuta huruma ama la, lakini ukimtazama kwa mwaka huu, huyu jamaa ameachia kazi mbili za kimuziki, sawa? Nuhu Mziwanda ameachia single inaitwa Dawa, ina miezi 3 iliyopita, na ameachia kazi nyingine inaitwa Moyo Wami.
Views ngapi?
Hii Dawa ina views 6,200 miezi 3.
Kwa miezi mingapi? Audio.
Hii ni lyric video.
Okay.
Audio ina views 978. Sawa.
Kwa muda gani?
Ina miezi 3 hivyo hivyo.
900.
978. Moyo Wami lyric audio. Hii ni single ambayo ina miezi 9 tangu kutoka kwake, ina views 2800. Natolea mfano upande wa YouTube kwa sababu ni sehemu ambayo ina access tuna access nayo sisi kama Watanzania, kwa sababu ukizungumzia digital platform ambayo ni rahisi zaidi kwa Tanzania kufikia kama msanii ni YouTube. So ana kazi mbili ambazo kaziachia. Ukimzungumzia Nuhu Mziwanda tangu single yake ile Jike Shupa, ukakompare na kazi nyingine ambazo zilifuata baada ya hapo, sikumbuki ni kazi gani ambayo ilikuwa ni hit. Ukiachana hiyo kazi, ni kazi gani nyingine ambayo ilifuatia baada ya hapo ambayo ni hit?
Ni hiyo tu.
Nafikiri Kishupa ndio ilimpeleka zaidi mjini.
Ilimpeleka zaidi, na ni kazi ambayo pia ilikimbia, ukiachana ukubwa wa kazi, uzuri wa kazi, msanii aliyemshirikisha, lakini pia in some ways ilikuwa inamhusu nani?
Yeah.
Shishi, si ndio? And kuna muda hapo ulipokuwa unazungumza mwanzo, ulisema kuna mmoja ambaye alimpa mwenzake fame. Alikuwa ni Nuhu alimuingiza kwenye muziki Shilole ama Shishi?
Okay, Nuhu kwenye video yake amesema kwamba inavyoaminika ni kama yeye alikuwa introduced kwenye game na Shilole.
Na Shilole.
Yaani Shilole alimpa umaarufu Nuhu.
Ni anakubali Nuhu.
Anakubali hilo.
Okay, sasa mimi kwa upande wangu naweza nikasema hivi. Nuhu Mziwanda na kipaji, ni msanii wa muziki ambaye hapo mwanzo ukiachana kubebwa na mahusiano ya kimapenzi na Shilole, yani ile bondi yao ambayo walikuwa wamekwisha kuitengeneza na watu kuvutiwa nayo, lakini pia kazi za kimuziki ambazo walikuwa wanazitoa kama couple, lakini pia kila mmoja kivyake na kufanya vizuri, alishindwa ku maintain, yani kuendana na mabadiliko ya muziki. Muziki wa sasa hivi upo kwenye digital era, sehemu ambayo usipokuwa na kazi, uachiaji wa kazi ambazo ni nzuri, means mashabiki watakupoteza. Yani kwa sasa hivi ukiniambia hii generation ya sasa hivi wangapi ambao wanamfahamu Nuhu Mziwanda, nazungumzia generation ya Gen Z, ni watu wengi sana ambao tuwatafuta hapa. Ukimwambia kazi gani ya muziki ambayo unaifahamu ya Nuhu Mziwanda, sizungumzi kwa ubaya, lakini nazungumzia ule uhalisia ambao mimi nauona moja kwa moja. Tutatafutana kidogo. So means wale watu ambao since huko tumekuwa tukiwafuatilia tu hawa, unafahamu Nuhu yupo wapi, si ndio? Lakini ndio nilipokuwa nasema pia, ukitazama kazi zake za kimuziki ni hata alizozitoa, kwa sababu ukiachana kwamba kwa mwaka huu katoa kazi mbili, mwaka uliopita akatoa kazi kadhaa ambazo pia hazija na mileage kubwa sana. So ukimzungumzia upande wa muziki, means hata kama anasema kwamba kuna watu ambao wanatafutwa ili aweze kubaniwa, lakini kutokana na kwamba tupo kwenye digital era kwa sasa hivi, Kazi huwezi ukaibania. Kama kazi ni nzuri inatembea, inatembea vyovyote tu, inatembea TikTok, inatembea YouTube, inatembea everywhere, hata kwenye rotation za muziki, rotation za platforms ambazo zinatoa airplay, yani radio pamoja na TV. Sasa ambacho mimi nimeshangazwa zaidi ni namna ambavyo jamaa amewatolea mfano BABALEVO na nani na Mwijaku, eh?
Yakuboi.
Si ndio? Amewatolea mfano wa watu wawili kwamba alikuwa anatafuta kwa msaada. Sasa sijajua Mwijaku ana nguvu gani na BABALEVO ana nguvu gani katika wao kuweza kumpa push.
Akuposti.
Kuposti nyimbo.
Sawa, kuposti. Ukiachana na Mwijaku na BABALEVO, watu gani wengine ambao aliwatafuta na hawajaposti?
I don't know, lakini
Au umekutana
Amesema no, wadau wengi
unajua yeye
wadau
amesema.
wadau ni wengi. Unajua shida ni
wengi?
Amesema wadau wengi.
kwamba anachokitengeneza hapa ni kwamba Shilole, she is so powerful, ana nguvu.
Yeah.
Hakuna mtu asiyemfahamu.
Ndio.
Ana sauti pia kwenye baadhi ya maeneo, ushaelewa? So inawezekana maybe hata kwenye media, kwa nilivyoelewa kauli yake, labda kuna radio zilikuwa zikipokea ngoma zake,
Sasa
Msipige ngoma zake.
anaweza msipige msicheze vitu kama hizo.
hivi kweli no, anaweza tuchukulie mfano anaweza kaomba interview hapa afu sisi nani tukambania kwa sababu eti kwamba kuna mtu kaja akasema ya kuwa usifanye interview na huyo mtu, ama DJ anapigiwa simu asema usipige kazi huyo mtu.
Iko hivi, labda iko hivi.
Hiyo ni roho gani rafiki yangu?
Kama alivyosema Chris. Unajua Shilole ana nguvu na katika hizi nakuja na katika hizi vivi tu labda na watu wake.
Esco.
Mimi hapa nilikuwa Jacob, kwa dogo atakuja posi moja miayusho. Huwezi kumuoji, mimi nikwambia.
Ndio, naelewa.
Pengine Shishi ana uhusiano mkubwa na baadhi ya watu ambao labda mimi na wewe tuko hivyo.
Yeah.
Labda hivyo.
Unachokimaanisha Esco means Shilole ana watu Clouds, ana watu TV, EFM, ana watu Crown, ana watu Wasafi.
Sio na watu, yani wale wanafahamiana, shida tu sio kuwa na watu.
Si ndio? Ndo anachokisema, kwa sababu sio kwamba ana access kwamba na kila mmoja. Kuna watu ambao sawa labda hapo kwenye top management kwamba ni rahisi akiwagusa tu ana nini, ndivyo anavyofanya hivyo, si ndio?
Yeah.
Kama iko hivyo basi ni
Ndo
Kama ni hivyo.
kitu cha ajabu sana.
Nuhu anataka tuamini hivyo, sio kama anavyofanya, si
Yeah.
Ndio nasema kama iko hivyo.
hatuna uhakika na hilo.
Mwana atakutoa kesi huyo.
Yani Nuhu anataka tuamini kwamba Shilole anafanya hivyo.
Ndio nachokisema.
Yeah.
Kama ipo hivyo basi ni roho moja ajabu sana ambayo mimi sitaki kuiamini. Yaani kwamba Shilole ambaye yuko busy kwenye masuala yake ya kibiashara na kila kitu kinaenda sawa, ana mahusiano yake.
Eti, yani kwamba
Alafu Shilole wa Nuhu, Shilole wa Nuhu alikuwa ni kimodo fulani, sasa hivi amekwisha kuridhika na maisha na nini, yeye ana push life lake.
ngoma yake msicheze hiyo. Hakuna majukumu mengi.
Hakuna mtu anayemdai. Alafu mtu hivyo umewahi ku ex ambaye umeachana naye zaidi ya miaka 5 kwamba kuna kitu ambaye kukufanyia tu kwamba uzidi kuna nini.
Ila kweli unaendelea kumbania, unaye tu.
Inatengeneza question mark.
Mi nafikiri Nuhu Mziwanda anajaribu kushindana na wakati, kitu ambacho ni ngumu sana kukishinda.
Sio kwa upande wenu nyinyi mnaonaje?
Alikuwa na wakati wake mzuri sana.
Sana.
Jike Shupa ilimpeleka mjini vizuri kabisa, lakini kafika muda aka slow down.
Yeah.
Ngoma alikuwa anatoa lakini hazifanyi vizuri. Na game ya sasa hivi nafahamu miaka 10 nyuma mpaka sasa hivi hapa tulipo, msanii ikitokea amelala kidogo,
Kuisha.
Ni kosa kubwa sana.
hiyo umesahaulika. Sio yeye tu, kuna wasanii wengi sana tunawafahamu walikuwa wanafanya vizuri, lakini baada ya ku slow down, kupotea, ilikuwa ngumu sana kurudi kwenye muziki.
Yaani
Sasa hiyo ni changamoto ambayo Nuhu hataki kuikubali. Sasa unavyokuwa na changamoto kama hiyo afu hutaki kuikubali, unaanza kutafuta mchawi ni nani. Kwa hiyo utawapatia watu ubaya, wakati kiuhalisia hawa watu labda hawana nafasi yoyote ya kuweka uzibe kwenye game yako. Umeongea vizuri sana kwamba muziki umechange sasa hivi. Achana na miaka ya zamani ya ukiritimba kwamba ukutegemea radio peke yake,
ukibaniwa kwenye radio, ndo
Utoki.
radio usipocheza basi ndo umepotea.
basi yani.
Umepotea.
Kuna watu tumetolea mfano, yule mdogo alitoka kupitia TikTok, anaitwa nani yule?
Lodi.
Lord Music.
You see?
Mavokali.
Kina Mavokali wametoka sio kwa sababu ya radio, ni nguvu ya mitandao. Kwa nini?
Hata huyo ni huyu DJ Combat huyu.
You see?
Yes, yule cheki na wote.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ya platform za social media. Hizi zimekuwa na nguvu sana na zinapenda vitu vizuri. Kwa hiyo ukitoa kitu kizuri kitaenda tu. Haijalishi nani amesupport ama nani hajasupport. Watu wanakipokea kitu kizuri. Shida nafikiri kwa Nuhu Mziwanda, na hii ni kitu ambacho nimeshaanza kuinotice, hajawahi kumove on toka ameachana na Shilole.
I see. Yeah.
Imepita miaka mingi, Shilole kaachana na Nuhu kaenda kwa Uchebe. Kaachana na Uchebe kaenda kwa nani?
Yule nani Uchebe?
I think baada ya Nuhu ni Uchebe. Nani mwingine alikuwa naye?
Yule Hamadai yule.
Anyway, haikuwaga hivyo viral kihivyo, lakini zilikuwa kama tetesi.
Alikuwa lakini haikudumu.
Haikuwa kubwa kihivyo. So nazungumzia zile ambazo zimekuwa ni kubwa, mahusiano makubwa.
Yeah. Yeah, no, Uchebe.
Baada ya Nuhu, Uchebe. Uchebe yule mpiga picha nani?
Romi 3D.
Romi.
Romy, yeah.
Sasa hivi yuko na huyu jamaa mwingine ambaye hatumfahamu.
Ni kipindi kirefu sana kimepita hapo katikati.
Na naamini hata kwa Nuhu iko hivyo hivyo, kapita pita huko.
Kwa Nuhu naye alikuwa anaendelea na maisha yake, kwa sababu nakumbuka baada ya pale aliingia kwenye mahusiano na kadada fulani keupe, sijui kanani kale, na wamezaa nako watoto nafikiri.
Yeah.
Yeah.
So ni maisha yalishagawanyika, kila mtu anashika njia yake, lakini sijawahi kumsikia Shilole akimzungumzia Nuhu kwa namna yote ile, kwa sababu nyingi tu obviously.
Kabisa.
Shilole ana kitu gani sasa hivi ambacho anakipata kwa Nuhu?
Hakuna.
Na akimbania inamsaidia nini?
Wameshaachana na akimbania sioni kama ina make sense, inamsaidia nini Shilole?
Inamsaidia nini?
Lakini pia Nuhu ni kama bado alikuwa, unajua iko hakuna kitu kibaya unamwacha mwanamke wako, ex wako, afu unaona anazidi kufanikiwa.
Sure.
Unaelewa vizuri eh?
Sure.
Kama Shilole angekuwa sasa hivi labda hana maisha alionayo, hana fame hii ambayo yuko nayo sasa hivi, sidhani kama Nuhu angeendelea kumtumia kama sehemu ya kumlalamikia ama kiki kama kipindi kile ambavyo alikuwa anafanya masuala ya kumwambia nimekumisi, unakumbuka eh?
Yeah.
Kabla hii mambo ilikuwepo hiyo, akawa anasema nimekumisi, sijui mpaka tatu yako nimeshindwa kufuta mambo.
Akana share picha zao zile way back wakifanya, yeah.
Shilole unajua alichora tatu ya Nuhu.
Wote si walichorana wale?
Nuhu pia alichora.
Walichorana.
Hivi Nuhu hajafuta mpaka leo?
Nuhu alisema hajafuta kitu kama hicho. Yeah, sasa kile kitendo cha kuendelea kulalamika mara zote akitaka kuachia kazi Shilole, akitaka kuachia kazi Shilole, inaonyesha kwamba labda anataka kumtumia Shilole kibiashara, la kwanza.
Shilole.
La pili, haja move on, bado ana mapenzi na Shilole mbali na kuwa imepita miaka mingi sana. Hasa athari yake ni nini? Hata kama ni kweli pengine anayofanya Shilole, which binafsi sioni kama ina make sense yeye kuyafanya hayo, ni ngumu kwa watu kuja kumwamini kutokana na series ya matukio ambayo amekuwa akiyafanya against Shilole. Kwa hiyo nafikiri Nuhu akubali kwamba kuna wakati unafika kwamba inabidi upambane, ufanye maisha yako, kwa maana muziki wako, tengeneza ngoma kali. Hakuna mtu ambaye anaweza kabana wimbo mkali hata siku moja. Tengeneza projects za kueleweka, watu watazipokea kwa mikono miwili.
Na kingine ukiangalia kama jamaa hayuko sawa. Ukiangalia video yake unajua hayuko sawa.
Ile video mimi mwenyewe yani mpaka nimesema jamaa vipi, yeah, kapungua yeah.
Kwanza amepungua mwili.
Yeah.
Ukiangalia usoni yani hayuko sawa. Sasa Muna Love ameandika kitu kuhusu Nuh Mziwanda. Ame screenshot hapa. Hii ni ngoma inaitwa Nikizipata, ina mwaka mmoja tangu ilipotoka na watazamaji 5,500. Kwa hiyo Muna Love ameandika, tusisubiri mpaka Nuh Mziwanda akate tamaa ya kila kitu, au akiwa hayupo ndio tumfollow au kumsifia. Wewe followers wangu, kwa moyo wa unyenyekevu na upendo wako, na kuomba nenda kwenye bio yake msapoti. Ana familia, anakutegemea sapoti yako. Wale ndugu zangu mnaopenda memes, naomba huyu kaka mdogo wetu, ndugu yetu, nenda kwenye bio yake akamtagi Nuh Mziwanda. Haya roho ya akasema haya roho wa Mungu awaguse, muonyeshe upendo akiwa hai. Mungu awabariki. Kwa hiyo Muna Love ameguswa na kile ambacho Nuh Mziwanda amekiposti na kuandika akilalamika, unajua akitaka msaada na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini nimeona pia Nuh amekuja hapa kucomment kwenye post ya Muna Love akiandika dada langu kabisa na kuweka emoji ya kopa. Kwa hiyo unaona Muna ameonyesha upendo kwa Nuh Mziwanda, ameguswa.
Kuna watu ambao wanajaribu kushow love, eh? Love. Unajua Nuh Mziwanda mimi niseme tu anapaswa kubadilisha hizi strategies za muziki wake. Yaani kama hiki ambacho anakitafuta maybe ni kutafuta sympathy kwenye jamii na nini, ama kutengeneza tension, watu kumzingatia pale anapokuwa anaachia kazi, ama ndivyo ambavyo anataka kuirudisha ile kasi yake ambao watu asilimia kubwa watu wamekwisha kumsahau na nini, ama ndo ameona ndo sehemu sahihi ambayo akitumia anazingatiwa zaidi. Kuna mambo mengi sana ambayo angepaswa kuyabadilisha. Mimi sijui kama ana management, sijajua kama kuna watu ambao wanampush kwenye muziki wake, sijajua kama huwa tangu nyuma ama tangu ni yeye kama yeye.
Hana watu, alisema yeye anakomaa mwenyewe kwa bei za kawaida.
Sasa hilo ni moja ya kosa. You see, ukiachana hilo pia, Nuh Mziwanda tangu mwanzo mlikuwa mnamuona na ana connections zozote ambazo anatengeneza na wasanii wenzake? Yaani ukiachana na before tuseme after GK Shop na kurudi nyuma huko. Baada ya hapo ulikuwa unaona ule ukaribu wake ambao ana vibe yuko na star huyu na nini, so hivyo eh.
Amekuwa no, amekuwa sio mtu wa kujichanganya sana. Hata kwenye matukio kumuona Nuh ni kipengele, anapotea sana.
That's a mistake. Ni moja ya kosa. Haya, ukiachana hilo, mimi nadhani kitu kingine ambacho pia kinamdondosha ni uachaji wa kazi. Nuh Mziwanda ukiachana kwamba ni msanii wa muziki, yule jamaa ni producer unajua. Ni mtayarishaji wa muziki. Means ni mtu ambaye Ana sikio ambalo anaweza kujipendelea kwa namna yoyote ile, hata akishirikiana na producer yoyote wa muziki. So cha kikubwa ambacho pia anapaswa kukifanya ni kuangalia uwekezaji wake kwenye muziki moja kwa moja, kuanzia audio, music video, lakini pia promotion, na kubwa zaidi ni kuachia kazi ambazo ni nzuri, ambazo zitamtambulisha kwa masikio mapya ya mashabiki ambao kwa sasa hivi wamfahamu, lakini pia kutengeneza ule ukaribu positive ambao walikuwa wamekwisha kutuaminisha wale ambao tulikuwa tunafahamu Nuh Mziwanda wa kipindi kile na mpaka sasa hivi. Yaani unajua muziki ukislow down kidogo unashindwa kuendana nao, unashindwa kuenda na kasi yake, lakini pia ukiwa tusemeje, yani ukiathiriwa na mambo mengine ya kijamii, kifamilia na nini, fedha, mahusiano na nini, ndo kabisa inakupoteza kabisa. Yani hauwezi ukawa energetic vile ambavyo unapaswa kuwa, kuliko hiki ambacho kwa sasa hivi tulikuwa tunakizungumzia. Si kuamini eti baada ya leo kuzungumzia hili eti kuna muda tena itachukua miaka kadhaa atakuja tena sema oh, sijui SHILOLE kafanya this and that.
Yeah.
Yeah, natamani ufungue ukurasa mwingine kabisa wa maisha yake ya kimuziki na tumuone kama msanii mpya ambaye anaweza kuwekeza na kukimbizana na moto sasa hivi.
Mimi ninachokiona kitu kimoja kikubwa sana. Wote mnafahamu mziki wa Tanzania mzee, ukikaa miaka 3 kimya, miaka 4 kurudi ni kazi sana. Kuna wasanii wengi wana struggle Jacob kurudi.
Hivi unajua hata Nuh alikuwa sio kwamba alikuwa amestop. Nuh alikuwa anaachia kazi.
Yani kurudi ni kazi. Mimi ninachokiona kwa uwezo ambao yupo nao Nuh kiuimbaji, kwa uwezo wake, cha kwanza of course, ili aende sawa na upepo wa sasa, kazi kali, lakini pia promotion kubwa lazima iwepo.
Yeah. Yeah.
Yaani akija tu kawaida kuachia tu ngoma na kuweka, yaani sasa hivi ile nguvu yake haipo. Kama unavyosema hawa Gen Z hawa, hakuna ambaye pengine anamjua Nuh, wapo ambao hawamjui, unaelewa eh?
Unajua Nuh asilimia kubwa msanii.
Yes. Kwa hiyo si asiamini kwamba nina power ya kuachia tu kazi akaposti Mwijaku na BABALEVO nikaondoka. Hapana. Yaani kama watu wanaamua kumsaidia Nuh kimuziki, lazima atokee mtu kweli kweli aweke pesa. Kama vile kuna wakati wakuta kina Chidi Benz, Kiuchila, kuna baadhi ya wadau wanatokea wanawasaidia,
Yeah.
Yeah.
unajua zile.
Okay.
Yeah.
Yeah. So mimi kitu ambacho nafikiria ni kweli sawa, ataomba support za kina BABALEVO. BABALEVO hawezi kumsupport Nuh milele. Ataomba support ya kina Mwijaku. Nimeona Kerima Story, shoutouts kwake, anapush sana.
Yeah.
Amemsaidia mpata subscribers sasa hivi nafikiri anakaribia kupata 100,000. Na alimkuta na 87,000 sio 89
Okay.
YouTube.
YouTube, yeah. Anachotakiwa kutengeneza ni mziki mzuri. Mziki mzuri utampa shows ambazo zitamuingizia pesa. Sasa hivi unajua it doesn't matter una management ama una nini. Kuna watu unajua hata kama wanafanya kazi sio management ambazo ni kubwa, wanafanya kazi na masela wao tu. Lakini tu kwa sababu labda wana njia fulani za muziki wanaweza wakawasaidia. Nuhu sio mgeni, sio msanii ambaye pengine anahitaji kujiintroduce kwenda kwenye media.
Yeah.
Hakuna media ambayo anaweza akasema naomba interview leo na ana wimbo mkali unafanya vizuri asipewe.
Asipewe.
Hakuna sehemu ambayo watu watashindwa kumuita kwenye show. Tunajua yapo ya mambo ya kubaniana huko, lakini kwa hii issue yake na SHILOLE sidhani kama kweli Nuhu ametengeneza hit song na demand ni kubwa ya mashabiki wanamtaka Nuhu, atashindwa kupewa show. It doesn't make any sense. So nafikiri ajikite na kutengeneza muziki mzuri kwanza kabla ya kuanza kuwatupia mawe watu huyu na nini, lawama za hapa na pale.
Kabisa.
Ni kitu kizuri kuona sasa hivi kuna mastaa kama kina Muna na wengine wame raise kumsaidia, kumpush, na sisi pia tunachokifanya hapa kumzungumza, tunajua inamsaidia pia watu ambao labda walikuwa hawamfahamu, hawamfuatilii, wamemsahau, wanamkumbuka na kwenda kuona nini ambacho wanaweza wakakifanya kusupport muziki wake. Kwa hiyo nafikiri focus yake kubwa iwe kwenye kutengeneza muziki mzuri.
Ni mziki mzuri.
That's it. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap, lakini pia
Lakini pia ukiachana Chris na Esco na Jacob, tuko na E36 Mat. Yeah.
E360 Mart.
Yeah, man.
Yeah man. E360 Mart. Hili ni soko mtandaoni ambalo lipo kwa ajili ya wewe muuzaji na mnunuzi wa bidhaa. So kama unafanya biashara, E360 Mart ni soko pekee ambalo litakupatia fursa ya kutokutumia nguvu, ila ni akili ndogo tu. Utaweka bidhaa zako kupitia platform hii ya E360 Mart, utaandika bei ukiwa umepiga picha nzuri ya bidhaa zako, iwe unauza mawigi, unauza anything, Posti hizo picha huko. Huku kuna wateja wengi maelfu kwa maelfu ambao wanazunguka kila kukicha kutafuta bidhaa za kununua. So mtawasiliana na mteja wako huku, mtaelewana bei, mtafanyana mpango wa kutumiana kwa maana delivery na vitu kama hivyo, alafu biashara inakuwa imemalizika. Hii ni bure kabisa kujiunga na platform. Nenda kwenye hapa chini kwenye description tumekuwekea link ambayo itakupeleka kwenye website moja kwa moja. Huko utaweza kudownload application ya E360 Mart na utaweza kujisajili bure na kuanza kuitumia. Kwa hiyo kama ni mnunuzi wa bidhaa yoyote ile ama mfanyabiashara, hii ni platform maalum kwa ajili yako. Siku hizi mambo yamebadilika, masuala ya kwenda kuhangaika huko masokoni kutafuta bidhaa watu wanaachana nayo kidogo kidogo. So ukiingia huku ni rahisi sana. Lakini pia kama unatumia iPhone, nenda pale kwenye App Store utakutana na application hii ya E360 Mart, download, jisajili, endelea kupata hizo huduma. Kama unatumia simu ya Android vile vile kwenye Play Store application hii inapatikana. And then mengine yanabakia kuwa story tu za hapa na pale.
Yeah.
Kwa sababu kila kitu nakimaliza ukiwa nyumbani kwako. Chris Favors, Esco Donald pamoja na Jacob, hii ilikuwa ni recap. Thank you so much for watching.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.